Asante. Karibu mtazamaji, nikujuze yaliyojiri katika michezo na burudani. Mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho kati ya Simba na Mbao FC utachezwa mjini Dodoma kwenye dimba la Jamuhuri tarehe 28 ya mwezi huu huko mkoani Dodoma. Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamal Malinzi amesema fainali hiyo itafanyika uwanja wa Jamuhuri Dodoma, kwani uwanja huo unakubalika na TFF na kuondoa mvutano wa vilabu hivyo kutaka kila timu anataka acheze katika uwanja wake wa nyumbani.
Kwa hiyo TFF tumeamua kwamba mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho mwaka huu utafanyika kwenye uwanja wa Jamuhuri mjini Dodoma. Kwa hiyo huu ni uwanja ambao ni neutral kwa timu zote mbili, na tunaamini kwamba tutakuwa timu zote mbili zimezitendea haki, lakini pia ni faraja kwa Wanadodoma ambao sasa hivi wako katika mchakato mkubwa sana wa kuhamisha makao makuu ya nchi ya serikali kuyatoa Dar es Salaam kuleta Dodoma. Kwa hiyo ni fursa nzuri pia ya mpira wa Tanzania kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha support kwa move ya serikali ya kuhamia Dodoma.
Hii ni mara ya kwanza kwa timu hizo kukutana kwenye fainali ya kombe la shirikisho tangu kurejeshwa tena kwa michuano hiyo msimu uliopita. Bingwa wa michuano hiyo atawakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mwakani 2018.